Ndugu waandishi wa habari, ipo kasumba imeanza kuenezwa la watu wachache wenye nia ovu. Wanajaribu kutuvuruga vijana na kutaka kututumia kwa faida za matumbo yao. Vijana wa mkoa wa Dar es Salaam hakika hatuko tayari. Ndugu waandishi wa habari, kwenye maadhimisho ya siku ya amani ya kimataifa nchini Marekani, katika hotuba yake Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ameipongeza Tanzania kwa jinsi inavyodumisha amani na kusaidia nchi jirani kulinda amani za nchi hiyo, akiitaja nchi ya Burundi na nchi nyingine. Sasa kama chombo kikubwa duniani kinaisifu amani ya Tanzania inayosimamiwa na Rais Samia Suluhu Hassan, alafu kuna kikundi cha watu fulani wachache ambao wanakuja kujaribu kuleta vihoja hoja vyao vyepesi vyepesi. Kwa kweli vijana wa Tanzania hatuko tayari kuitia doa amani ya taifa letu ambayo ni tunu ya taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, sisi vijana mkoa wa Dar es Salaam focus yetu ni maendeleo ya kujenga nchi. Tunafahamu taifa letu lina zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa mnamo mwezi Novemba. Tunatoa wito kwa vijana kujitokeza kujiandikisha. Fika, twendeni sote tupige kura kwa wingi. Twendeni tukawachague viongozi wapenda maendeleo na sio hao wanaowaza maandamano kila leo.
Ndugu waandishi wa habari, tunaendelea kushuhudia mapinduzi makubwa ya maboresho ya miundombinu ya barabara, madaraja, shughuli zote za kiuchumi na usafirishaji kwenye barabara, bahari, maziwa na anga. Kote huko Rais Samia atushangaza kwa mapinduzi yake anayoyafanya. ATCL imeiteka soko la anga ambapo usafiri wa anga sasa hivi upo kwa hali ya juu na unapatikana kwa muda wote. Pia kwenye ishu ya madaraja, kuna daraja la Busisi ambapo kwa asilimia 98 bado mita 2 peke yake kukamilishwa kule daraja, ambapo raia au Watanzania ambao wanaishi Sengerema kuelekea Mwanza waweze kuvuka pale bila kikwazo chochote kile. Ndugu waandishi wa habari, Rais Samia amefanya makubwa kwenye sekta ya elimu ambapo sisi vijana na wadogo zetu tunaendelea kusoma bila malipo kuanzia shule ya msingi ya awali hadi kidato cha sita, ambapo tukishafikia chuo kikuu tunapata mikopo ya elimu ya juu ambapo imeongezeka kwa kiasi kubwa. Kwa maana hiyo, amani kwa jicho la maendeleo na ustawi wetu, jambo ambalo Rais Samia ametuhakikishia na tunajivunia kuwa naye rais mwenye hekima na busara ya hali ya juu kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Ndugu waandishi wa habari, mwisho tunasema sisi vijana wa Dar es Salaam, msimamo wetu ni kwamba tumeridhika na utendaji wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu na kwa maana hiyo tuna deni kubwa sana la kumlipa na tunamlipa kwa kura nyingi sana katika uchaguzi ujao mwaka 2025 kuelekea mwaka 2030. Tunamlipa kwa kura nyingi sana na kwa kishindo. Tunaomba vijana wote wa mikoa yote nchini tumuunge mkono Rais Samia Suluhu Hassan na mwakani tumchague kwa kura nyingi sana. Samia Suluhu tunaye, tunakwenda naye 2025. Asanteni sana.